Mwanzo nipongeze wananchi kwa kuwa sasa munajua haki ni nini. Mumeambiwa kuko na public participation, mumekuja na maoni yenu yamesikika. Tumeelewana vizuri? Sasa mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu hawa KWS, hii public participation ya leo, sisi kama wananchi wa Msambweni tunasema maoni yetu tunayatoa kuwa tunaanza rasmi process ya degazettement ya Diani-Chale Marine Reserve. Unajua hawa watu wanataka kutuchezea. Kuna mwingine juzi alisema usiguse mlima. Sasa leo mimi nataka kusema usiguse bahari. Tumeelewana vizuri? Yaani serikali hii hii inaweka pesa kwa mugoka na miraa na maziwa sijui na nini na nini. Sisi hakuna pesa yoyote inatuwekea, lakini Mungu naye ni nani? Ametupatia bahari. Lakini hata hiyo bahari ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu wanataka kuichukua. Sasa tunasema hiyo maneno hatutakubali. Na nimeongea na wale wasimamizi wenu, wakuu wenu wa BMU na CBO. Mwezi huu wa 8 kuanzia tarehe 15 na kuja mapumziko, tutaita wakili, tuta draft petition niipeleke pale bunge, na prayer yetu kubwa ni degazettement of Diani-Chale Marine Reserve. Na hata nyinyi maofisa wa serikali KWS ambao mko hapa, hayo ndiyo maoni tunataka kuyaona. Na mimi niko bunge, hiyo ripoti yenu naisubiri pale bunge, nisikie maoni ya watu wa Msambweni yamesema nini kwa hiyo ripoti yenu. Tumeelewana vizuri eh? Na kwa sababu hii maneno imeleta tension since last week, nyinyi wenyewe ndio mmesababisha hii tension. Kama ni review ya prices ya huko Shimba Hills, hawa sisi sote hatuendi Shimba Hills sisi. Hata mimi sijawahi kanyaga Shimba Hills. Hayo mambo ya Shimba Hills mupeleke huko Kwale. Kwa nini mambo ya Shimba Hills munaleta Diani? Tumeelewana vizuri? Mambo ya Mpunguti pelekeni Shimoni. Msitake kuweka watu wetu kwenye wasiwasi. Hawa watu sasa hivi wangekuwa wako huko wanajitafutia maisha. Sasa mimi naomba kwa unyenyekevu, madam na officers wako, tafadhali hii mkutano mimi nikimaliza kuongea imeisha. Mtoke hapa kwa amani, kwa sababu hawa watu leo walikuwa wamekuja kama ni mbaya. Huyo Mheshimiwa Rais amejaribu sana kuhakikisha Kenya iko na amani. Sasa nyinyi tena munataka kuja hapa kutibua amani, hiyo hatutakubali. Na mimi kama General wa Ruto sitakubali, kwa sababu haya maneno mimi mwenyewe nilimwambia rais tukiwa pale Kinondo Pavi, kumuomba rais adigazette haya mambo, huu unyanyasaji uliofanyika 1995, kwa sababu ilikuwa ni kinyume na sheria. Kama wakati huo mlikuja, maafa yakapatikana, watu wakapinga, lakini bado serikali ilienda ikagazeti. Sasa tunasema haya yote yataisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama nyinyi mko na Diani-Chale Marine kwa vitabu, sisi tuko na Diani-Chale Marine sisi wenyewe binafsi hapa. Na tunataka kuambia hiyo hamutaichukua katu. Hatutaichukua hiyo. Na ile siku tutaona officers wenu hapa, ndio mtajua hamjui. Na hata ile camp, kama nyinyi mnatunza bahari, sisi tunaitunza zaidi, kwa sababu maisha yetu yanatoka baharini. So mimi nataka nisimamie hapo na niseme huu mkutano umeisha.